Choo cha dhahabu chenye thamani ya dola milioni 12 kimeuzwa katika mnada uliovutia ulimwengu. Choo hiki kilichopewa jina la America kilitengenezwa na msanii wa Italia Maurizio Cattelan na kimetengenezwa kwa kilo 101.2 za dhahabu ya karati 18. Hiki ndiyo choo cha dhahabu kilichouzwa kwa dola milioni 12 sawa na takriban shilingi bilioni 30, kiasi ambacho ni vigumu hata kufikiria kwa mtu wa kawaida. Kwa thamani hii, choo kimoja kinaweza kununua zaidi ya bodaboda 10,000 kwa bei ya dola 1,250 kila moja, au shilingi milioni 3 za Kitanzania, au karibu bajaji 4,200 kwa bei ya dola 2,900 au shilingi milioni 7 za Kitanzania. Kwa upande wa makazi, fedha hiyo inaweza kujenga takriban nyumba 600 za kiwango cha kati zenye thamani ya dola 20,500 au zaidi ya nyumba 300 za kisasa za dola 41,000 au shilingi milioni 100 za Kitanzania kila moja. Kwa wapenda magari ya kifahari, kiasi hicho pia kinaweza kununua magari aina ya Land Cruiser V8 zaidi ya 100. Kwa kifupi, thamani ya choo hiki ni sawa na mali ambayo inaweza kubadilisha maisha ya maelfu, lakini kwa mnunuzi wa sanaa ni kazi ya kipekee yenye hadhi ya kimataifa. Choo cha kwanza cha aina hii kiliwekwa kwenye choo cha umma katika makumbusho ya Guggenheim jijini New York mwaka 2016, lakini baadaye kiliibiwa kutoka kasri Oxfordshire miaka mitatu baadaye. Hii ni GA Lens.